Alikuja amelewa, lakini hakushindwa kuingia, akakaa mlangoni pale kwa Mudi. Alipoingia mlangoni kwa Mudi, alipofungua mlango akamvuta ndani, kumvuta ndani akachukua kisu akamchoma hapa hivi kwa hapa chini hivi karibu sio na koromeo.
Kwenye koromeo.
Baada ya hapo akamshika mkono hivi akana dondoka chini. Akamwambia mama na bana dondoka chini, tukamshika ba. Bana anatusogeza tu. Ndio hapo alipotusogeza yeye akaanguka chini. Asubuhi tunaamka tunamwamsha amke. Ndio basi.
Yosa
Kuna muda mimi niliongea naye mchana akaniambia yuko Mianzini anapeleka mizigo Kia, anapeleka mzigo Kia. Maka ilikuwa ni saa 8 sijui. Ndio maka niuliza mpaka sasa hivi ba hajaja.
Usiku.
Mpaka sasa hivi ba hajaja, ambapo mimi nilikuwa nimelala nikashtuka. Kufungua mlango alikuwa amekaa pale nje. Akashindwa kuingia, ndo mama akamvuta ndani akachukua kisu akamchoma.
Kwa kweli mimi sijui. Mimi nimepigiwa simu saa 12:36. Nikaambiwa watu wamegombana. Nikamwambia ule mtoto waambiwe wampeleke hospitali, wapitie polisi, wakirudi tutakuja kuongea. Basi kidogo jirani yangu akaja akanigongea, akaniambia umelala? Nikamwambia hapana. Twende kule bondeni. Nikamwambia haya, tukatoka. Tunafika hapo katikati ndo tunaambiwa tayari mtu hayupo. Kwa hiyo mimi sijaelewa kilichoendelea.
Lakini
Amesemaje? Ameongea tu maneno yake akisema sio mimi, sio mimi.
Amemchoma kisu cha wapi?
Mimi nilivyoona baada ya maaskari kufika, tumeona ni hapa kwenye shingo hapa.
Amemua bwana wake. Na amemua kwa ajili gani? I say bro, hela tunatafuta kwa shida. Na mwanamke anatakiwa apambane. Mwanaume akiwa mlevi ni wa kwake. Mwanaume akiwa analewa anatembea barabarani ni wa kwake. Bakule mwanaume amelewa nienda amesababisha. Kwa sababu anatakiwa angehangaika mpaka ule mwanaume apate kula. Sawa baba anakuja anamchoma koromeo. Amemtoa roho ya mwanamke anakuaje? Inamaanisha kila siku anampiga mume wake huko ndani mpaka leo akatudhibitisha.
Kwa leo nimepigiwa simu na raia wema, mimi ni polisi, mimi ni kamanda kata wa hii ya Moivo. Mimi na baada ya kupata hiyo taarifa kutoka kwa raia nikapiga kwa polisi kata Rajabu. Rajabu akaniambia niungane na mwenyekiti kwa sababu kuweka usalama na kuondoa mwili katika sehemu husika. Kwa muda uliofika nilikuta mwili umeshafunikwa na askari polisi, na katika maelezo ya wananchi amechomwa kisu ya eneo hili ya koromeo mwisho wa shingo. Kwa hiyo ina maana hata kupona ingekuwa ni ngumu. Wangu ni kwamba tu wanawake tusiwe na mioyo migumu ya hivyo ya kuweza kuoa mume wako, kwa sababu unapomuoa mume wako tayari umekosesha ile wale watoto wako baba yao. Na pia mwanamume kumuoa mke wako ni kumkosesha wale watoto mama yao. Hivyo tu mioyo yetu isiyo ya hasira sana ishuke. Unapopata ghadhabu jaribu kutoka eneo husika na nguvu ya hasira itapungua na utarudi nyumbani naishi salama.
Kutokea mkoani Arusha, jina langu ni Irene Morgan.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.